Sikia, naingia kwa mara moja kama dakika 2 hivi.
Yes.
Tena.
Usiniweke maana yake dakika mbili zako aga unatumia lisali zima. So unajua sina muda wa kuweka hapa. Nakusubiri.
Okay.
No.
Oh.
Hey, karibu mwanangu.
Mama.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo baba?
Sijambo.
Za nyumbani?
Salama za hapa.
Ah, kwema, Mungu anasaidia. Za kazi. Karibu kae. Za kazi.
Uko safi tu.
Eti.
Kabisa. Vipi? Trisha amerudi kutoka chuo?
Hapana. Trisha siku hizi anachelewa kidogo kurudi kwa sababu muda mwingi anasema anatumia sana kule chuo kusoma na wenzie. Labda baba, sijui unatumia kinywaji gani?
Hapana, hapana.
Ah, wala hata usiwe na wasiwasi.
Hapana, yaani sisikii kwa sasa. Wewe si unajua mama, mimi nikifika muda mwingine naingia mwenyewe, nachukua mwenyewe najisevia. Haisikupe shida.
Basi haina tatizo.
Niko sawa tu. Usijali.
Ila baba, kuna kitu kimoja kinanitatiza mimi, na jana niliongea na Trisha, ila sasa Trisha mwenyewe hakutaka kuniweka wazi nini kinachoendelea. Sasa sijui wewe unaweza ukawa unajua mwanangu.
Kweli mama, naweza nikakwambia hata mimi mwenyewe mpaka sasa sijamuelewa. Yaani simuelewi Trisha kwa nini nikafanya vile. Yaani mama, ujue tulishajiwekea ile, tushazoeana, tushaelewana mpaka sasa ni mpenzi wangu muda mrefu. Anapofanya kitu kama kile ghafla huwezi kumuelewa. Sasa yani mpaka nashindwa kuelewa. Mama, kumbuka nilipofika hapa mimi siku ya kwanza nakuja kujitambulisha kwako. Nadhani niliweka wazi kwamba simuhitaji yule kwa kumchezea.
Ndio.
Hata unalitambua hilo.
Ni kweli mwanangu, nakumbuka na ulichokiongea, najua kabisa kuna kitu ambacho ulichokuwa unamaanisha. Lakini kwani tatizo ni nini mpaka mkafikia hatua ya kukwazana?
Mama, naweza nikakwambia kitu kimoja kwamba inaweza kukaa kuna tatizo au lisiwepo. Yaani kwa sababu sielewi. Tulishajenga mazoea sisi yale ya nimemkosea tunawekana wazi, amenikosea tunawekana wazi, mwisho tunamaliza tatizo.
Ndio.
Umeona? Lakini kwa sasa ninavyosema inaweza lisiwepo tatizo au likawepo tatizo, sijaelewa kwa sababu hajaniuliza kitu chochote na mimi hajanikosea kitu chochote. Na hata mimi mwenyewe sijajua labda kwake kama nimemkosea, lakini angeniweka wazi, angeniuliza kama nimemkosea. Sasa mimi nitajuaje kama nimemkosea au nimefanya nini? Hawezi, yani haitakiwi akachukua maamuzi ya kwake peke yake. Huenda labda kuna jambo lipo kweli, lakini kwa mimi sijaelewa. Angeniweka wazi, ningejua na tungejua tunasolve vipi. Na mama Trisha ana maana kubwa sana kwenye maisha yangu mimi.
Ndio.
Nadhani unalitambua hilo. Mpaka najitolea mimi namsaidia kwa majukumu yake yote na natimiza, nafanya kila kitu. Yote ni kwa sababu namjali na mama unalitambua hilo.
Ndio, naelewa.
Sasa anapokuwa hivi mimi nakuwa nashindwa kumuelewa. Kwa nini ananifanyia hivi? Labda huenda ana sababu nyingine kubwa ambayo yeye inamsababisha afanye vile, lakini sio kwa hivi anavyonifanyia. Na yeye sababu yake kuu ambayo aliniambia mara ya mwisho ni hiyo ya kusema eti hayuko tayari kulipokea jukumu hilo kwa sasa. Na hilo sio sababu ambayo inaweza kusababisha akawa hivi.
Ni kweli.
Umeona?
Mimi nadhani Trisha ana wasiwasi. Yaani ni wasiwasi wake tu ndio unamfanya awe hivyo. Ila kama ukimpa muda kidogo, na imani kila kitu kinaweza kikakaa sawa.
Mwanaume wa kumchezea na mwanaume mwenye malengo naye yeye nadhani ameshajua, anatambua. Kwa hiyo ukisema alipofikia pale, yani anakuwa na wasiwasi na kitu kama hicho, hapana. Ninachofikiria mimi nahisi kuna sababu yake kubwa ambayo yeye hajataka kuiweka wazi kwangu mimi. Lakini kupitia wewe, na ndio maana nimeshukuru kukukuta, na kama na yeye alikwambia itanisaidia mimi vile vile. Naomba ukae nao binti yako, jaribu kuongea naye. Wewe ni mama yake, yule ni binti yako, unajua utaongea naye vipi na jinsi gani utafanya ili akuelewe. Pengine mimi anashindwa kuniambia, labda kuna mambo yake mengine ambayo anashindwa kuniambia, lakini akikaa na wewe mama yake anaweza akakwambia. Kwa hiyo mama, naomba unisaidie kwa hilo.
Wow. Trisha, unafanya nini hapa?
Mimi ndio napaswa nikuulize wewe unafanya nini hapa?
Oh. Kwa nini sasa unaniuliza hivyo?
Kwa sababu hapa ni kwetu.
Wow.
Aha. Niambie unafanya nini hapa?
Mimi nimekuja na Jerry yuko ndani. Eh? Sijajua kuna mtu anamfuata.
Jerry, mbona niliongea naye na amefuata nini muda huu?
Yes. Mimi sijui kama mshaonana hapo awali, lakini ameniambia tu nimlete hapa. Vipi, hamna mtu ndani?
Yes, mama yupo. Anyway, tuongee yanayotuhusu sasa.
Okay. Wataka kuniambia kwamba Jeni amegombana na wewe kwa sababu yangu?
Brighton, kila siku nakwambia Jenny anakupenda na yupo tayari kufanya lolote kwa ajili yako. Eh? Mbona hauelewi?
Trisha, iko hivi. Naomba unielewe vizuri. Siko tayari kuendelea kusikiliza mazungumzo yoyote ambayo yanahusiana na Jeni. Lakini pia naomba kila unapokutana na mimi tuzungumze ya kwangu mimi na wewe. Umeona Trisha? Sitaki kusikia habari nyingine zozote. Na kama umeshindwa basi kuongea na mimi, bora mkataba uishe. Bora yani acha kuongea na mimi, tusalimiane tu yaishe. Na naomba hata unapokutana na mimi habari za Jerry sitaki kuzisikia.
Usijali baba, mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Nitakaa na Trisha, nitaongea naye kila kitu, na nina imani atanielewa, hawezi kushindwa kunielewa. Lakini kingine baba, unatakiwa uwe na subira, usikate tamaa mwanangu mapema. Mitihani siku zote huwa haikosekani. Unaambiwa kila jambo lolote la heri, mitihani huwa ipo. Na ukiona mitihani inakuandama sana, basi mbeleni heri inakuja. Ukubwa jiwe mwanangu. Unachotakiwa wewe usikate tamaa.
Asante. Nashukuru mama. Maneno yako ulioniambia nadhani yamenipa nguvu kidogo, maana sio nguvu. Nashukuru sana. Okay. Mimi naomba niende, maana nimekuja hapa kuna jamaa wangu mmoja nimemwacha nje, nikasema naingia mara moja then nitatoka ndani ya dakika 2. Nadhani dakika 2 zenyewe mpaka sasa hivi. Nikakaa sana, unajua nishakutana na mwanangu huku ndani.
Au ungekuja naye tu ndani.
Ah, si nilijua naingia tu mara moja na kuna nini, lakini mara nyingi nishakukutaga wewe tena. Kwa hiyo nashindwa kutoka haraka.
Eti.
Mimi naona nikuache.
Haina tatizo.
Baki salama, ila akija mwambie tu uwepo wangu.
Ujumbe umefika baba.
Au hata hivyo naweza hata mwenyewe nikampigia simu labda.
Wala tusijali.
Ah, asante.
Brighton, Brighton jamani. Eh? Yaani mwenzako yuko tayari hata kugombana na mtu kwa ajili yako wewe. Mbona uelewi? Oh.
Mbona Mnashautiana, niko ndani nasikia makelele yenu. Vipi? Nini kinaendelea?
Unajua kuna kitu Brighton ameona kwenye simu yake sasa kimemkela sana, yani kimemkwaza. Yes.
Okay.
By the way, umeonana na mama?
Ya, nimeonana naye lakini nikaona si vyema kukosa wewe nikaondoka. Nikaona bwana niongee naye.
Okay. Sawa.
Una ratiba gani sasa hivi?
No, sina ratiba yoyote saizi. Tukaeni hapa.
Hapa hapa ndio. Usizoeleka.
Sasa
Nasikiliza. Brighton. Brighton.
Oh.
What's wrong, man? What's wrong, man? Mbona tumetoka kule vizuri, tunafika hapa tofauti, ueleweki vipi? What's the problem?
Kuna message imeingia kwenye simu yangu. Nadhani imenifanya niwe na hali tofauti kidogo. Kwa hiyo hata kukaa hapa wenyewe nahisi kama sitatumia muda mrefu sana, ninaweza nikaondoka.
SMS. Okay, ngoja nikwambie kitu. Sikizeni. Kama ndo yameanza kufika mambo hayo, basi kama vipi mimi mwenyewe siwezi kukaa hapa. Kwa sababu naona tayari hii sehemu ishakuwa labda. Okay. Trisha, unakunywa nini?
aku. Yaani uniache hapa peke yangu nikae kama mzimu. No.
Ishaharibika.
Brighton. Samahani kama nilikukwaza ila sikuwa na maana mbaya. Twenzetu.
Halo Trisha. Nimefurahi sana kwa kunielewa. Ila nimekerwa sana na wewe kumuongelea Jane kila wakati.
Kwani kuna ubaya gani kumwongelea mtu anayekupenda kwa dhati?
Trisha, moyo wangu uko kwako. Jane sio chaguo langu. Hivi nifanye nini ili uelewe kwamba nakupenda? Trisha, nishakwambia mimi niko tayari kwa lolote lile. Na nimekuambia kwamba niko tayari hata kugombana na Jerry, imradi tu niwe na wewe. Na naomba tufungue moyo wako uelewe kile ninachomaanisha. Sawa, mimi sijali hata kama Jane kagombana na wewe kwa ajili yangu.
Sasa nitafanyaje kama Jeni akinifanyia kitu kibaya? Maana mapenzi ni kitu cha ajabu sana. Mtu anaweza akafanya lolote.
Mimi niko tayari kwa lolote lile na nitahakikisha kwamba Jeni sio tatizo kwetu endapo tu utafungua moyo wako kwangu na kukubali ombi langu. Trisha, sema kitu chochote kile, mimi nitakufanyia. Nahitaji kuwa na wewe.
Brighton, naomba tuongee kesho. Kwa sasa sina cha kukujibu kwa sababu siko tayari kuachana na Jerry.
Okay.
Kulikoni kulala tena hapa? Hiki ndio kitanda?
Nimejisikia tu kulala hapa.
Kitanda kina upupu eh? Mwanangu wewe Trisha, hebu nieleze kulikoni kumfanyia mwenzio mambo ya aibu kama hayo.
Mama, nimeshasema sipo tayari kwa hiyo. Yaani sipo tayari kwa hiyo. Sipo tayari kabisa, akili yangu haijawa tayari kuhusu hilo swala. Please, nielewe.
Sasa kama hauko tayari kiakili kujiweka kwenye jukumu kama hilo, uko tayari kwa muda gani? Ukianza kutembelea makongojo miguu minne, sasa tena ushakuwa sio miwili.
Sina maana hiyo mama.
Ila
Naomba unielewe. Nahitaji muda zaidi ili niweze kufikiria zaidi. Please mom.
nakuelewa sana, na sio kwamba sikuelewi. Umeelewa? Nakuelewa vizuri sana. Upo. Lakini Trisha, yani fadhila zake zote kijana wa watu hiyo, yani yote aliyokufanyia hiyo ndio fadhila, si ndio? Sasa kama humtaki kijana wa watu, chonde chonde hila hilo na kuomba mwambie mapema, asije akaendelea kutumia magharama yake kijana wa watu hapa. Oho, kwa maana ninakuona mtoto wewe huna huruma, hukumbuki fadhila kakutoa wapi, mangapi kakusaidia eh? Fadhila zake unataka kumlipa zile, si ndio?
Mama, mama, mama. Sijasema kwamba simuhitaji Jerry. Naomba unielewe mama jamani eh?
We usinidanganye.
Jamani mama.
Ungekuwa unamtaka usingefanya hayo unayoyafanya. Au kuna mtu anakurubuni anakudanganya, si ndio eh? Si ndio? Sasa huyo anayekudanganya huyo, rafiki yangu, unajidanganya wewe.
Hapana.
Sawa eh? Unajidanganya wewe mwenyewe. Hakuna unayemdanganya wala unayemkomoa. Upo? Umenielewa? Hey. Mimi mamako unavyoniona hivi, nilikuwa msichana. Sikuzaliwa nikiwa mtu mzima hivi. Mamangu alinileta nikiwa mtoto mbichi, bonge la toto, hata robo hujafikia. Umenielewa? Nilikuwa nikioga mimi maji yanashuka moja kwa moja, kuna sehemu ambayo yanakwama. Mtoto ziwa chuchu saa 6, sasa hivi saa 12. Upo? Nilikuwa nikipita barabarani shingo feni, watu wanaulizana mtoto wa kwa nani yule, wa kwa nani. Nikipata wachumba mimi aka simtaki yule, simtaki huyu, simtaki huyu, simtaki huyu, namtaka yule, simtaki huyu. Najiona bado. Lakini mwisho wa siku kilichokuja kunitokea, nilijuta na nafsi yangu. Nikaambulia kukulea wewe nikiwa peke yangu, sina msaada wa mtu yoyote. Hapo ulipo wewe humjui babako, humjui ndee wala sikio.
Mama basi, basi.
Basi nini unanikera, nakasirika mimi, unaniudhi. Naomba unyamaze. Sawa?
Wewe si unajiona bado uko oda? Umri unakwenda, haurudi nyuma mwanangu. Mwenyezi Mungu kakujalia umempata mchumba mwenye heri na baraka zote, mchumba mwelewa, mwenye huruma. Eh? Kijana wa watu hana makuu, anakusaidia kila unachokihitaji, mtanashati, mpole. Kuna watu wanazitafuta ndoa mwanangu, usiku na mchana wanakesha kwa waganga. Watu mpaka wanazika mikondoo mizima mizima, wanaitaka ndoa. Watu wanakesha makaburini wanaitaka ndoa. Leo wewe nyota ajia imekuja ndani, unaipiga teke, unaiambia toka toka, sikutaki, nenda. Si ndio?
Mama.
Sasa shauri yako wewe, cheza makida makida, luka sarakasi zako kwenye transformer ya umeme, mlipuko wake utauona.